Baada tu ya kucomment pale nikaona simu inaita, mtu anajitambulisha, naanza kuhojiwa, mara Millard Ayo wanapiga simu. Sasa mara nikawa mtu maarufu kwenye mtandao, lakini sikutegemea hayo yote. Lakini yote kwa yote, Mungu wa mbinguni arudishiwe sifa na utukufu. Hebu mufanye, muaibue na jamii itaweza kuwasaidia. Sisi kama Amani Vumwe hatujafanya kwa Petro peke yake. Tumekuwa na utaratibu wa kutafuta watoto, japo kwake imekuwa ni tofauti. Miezi michache iliyopita tulikuwa na kushindanisha watoto wenye vipaji. Wale ambao wamefanya vizuri tunawaalika kusoma Amani Vumwe. Hata baada ya hapa tutakuwa na mabinti wawili ambao watakuja kusoma Amani Vumwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kifupi kabisa niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote. Ninawashukuruni sana kujitokeza. Nilikuwa naeleza jambo pia kwamba ninamshukuru mama kwa kuniamba. Wakati nakuja kumwambia mama kwamba mimi ninaweza kuendesha shule, mama akaniambia kuna watu wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini mama akaona kwamba ninafaa, na ninamshukuru Mungu kwamba tangu tumeingia kuendesha shule hii mabadiliko makubwa yametokea, idadi kubwa ya watoto imeongezeka, na nina imani kwamba Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Amani Vumwe. Kwa hiyo wazazi, mtuletee watoto, pelekeni habari huko kwamba hapa Mwanga tunayo shule ya Amani Vumwe na tunafanya vizuri kitaaluma. Amina, asante. Kuna jambo la msingi sana pia nafikiri nilizungumze, kwa sababu Antony anatoka mbali Kagera. Kwa hiyo si kwamba kila likizo atakuwa anakwenda Kagera. Nasema umbali ambao Antony ametoka. Kwa hiyo vipindi hivi hizi likizo fupi fupi, mheshimiwa, ni kutoe wasiwasi kwamba Antony yuko mahali salama. Kwa mama yetu hapa mtabadilishana mawasiliano, na kwa sababu maafisa pia watakuwa wanapiga jicho, muwe na amani kabisa. Yaani mkiwa kule Ngara, nyie laleni usingizi vizuri tu, msiwe na wasiwasi. Lakini pia niseme kwamba Antony atasoma elimu yake ya msingi mpaka anamaliza standard 7 hapa Amani Vumwe. Kwa hiyo ufadhili huu si kwamba labda ni wa darasa la kwanza tu. Atasoma mpaka amalize darasa la 7. Lakini pia milango iko wazi kwa shule yetu ya sekondari. Basi jamani, mimi naomba tu nisiwachoshe, niseme tena kwamba ninawashukuru kwa kuitikia. Asanteni.
Akawiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu akasema leteni huyo kijana akasome kwangu. Nadhani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Makofi, makofi sana.
Lakini si hilo tu mama yangu, ni kwamba sasa umetujengea heshima kubwa, kwa sababu huyu mtoto yawezekana asingepata maeneo ya kujifunza na kujifunza. Lakini si hilo tu, umetuunganisha sasa kule Ngara na hapa Mwanga tumekuwa kitu kimoja, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa Kitanzania. Ngara ni Tanzania na Mwanga ni Tanzania. Kwa hiyo nasema hiyo kwa maana hiyo kwamba tumekuwa ni kitu kimoja. Lakini niwashukuru wote, tangia asubuhi tulipofika tumepokelewa vizuri, tumeishi vizuri mpaka hapa tulipo, mnatuona tuna afya nzuri. Ni kwa sababu ya mapokezi mazuri mliotupa na hivyo kuweza kutuwezesha kupata afya ya akili na mwili. Msingetupokea vizuri, huenda afya ya akili tusingekuwa nayo